Mimi pale kijijini nikawa ninawatoa watoto, yani watoto mimi ninaua, tena nikawa ninaua bila huruma yote, bila huruma hadi nyumbani. Sasa tabia ile ilikuwa ni mbaya. Sasa nilikuwa na tabia mbaya, nikinyoshewa fimbo ninatetemeka. Sasa mimi nilikuwa nikinyoshewa fimbo ninacheka, kwa sababu ninajua wazazi hawana cha kunifanya. Mzazi akitaka kunipiga, nikimwangalia hatonipiga, tayari anagairi kile kitu alichokuwa anataka kukifanya, anakigairi kabisa, au ananipiga pale, ananipiga sio mimi anayempiga, yani anapiga kitu kingine kabisa, sio mimi pale. Anaweza akapiga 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 yeye anavyotaka, mimi niko pembeni ninamwangalia tu. Akimaliza si ameridhika, sawa, tunaendelea na maisha mengine. Nikawa ni baada ya hapo kuendelea kuendelea, nikaanza sasa, nikapelekwa sasa ili kubatizwa sasa, ili sasa niingie katika kikundi cha wachawi. Hapo sasa nilipewa mahana, yule alikuwa ni mchawi mkubwa mno, yule kijana, yule mbaba ambao nilikuwa naye. Nilipewa maji ya maiti, nikapewa na maji ya zamzam, nikapewa na mfupa wa gwiji, nikakabidhiwa na fimbo ndogo. Kaambiwa hivi ndo vitakuwa vyako, ndo utaanza navyo. Maana alivyonipenda alinikabidhi. Baada ya kuwa tumeenda tumeenda naye tumeenda naye tumeenda naye, sasa hapo rasmi nikasajiliwa kuwa mchawi. Achana na kuzimu, tayari kuzimu ninafanya kazi na pia ni mchawi. Kwa hiyo nikawa nina nguvu zumlisha uchawi na yale mapepo. Kwa hiyo tayari na vipepo vidogo vidogo nilivyokuwa navyo, tayari nikawa na nguvu sana ya kufanya mambo mengi niliokuwa nahitaji. Mimi mtaani yoyote yule ambaye, yani nikataka wote sasa wawe wananiinamia mimi. Bado mdogo, nilipofikisha miaka 7 hapo sasa tukahama wapi? Tukahama kule kile kijiji ambacho tulikuwa tunakaa, tukahamia Musoma, tukahamia huko Musoma penyewe, tukahamia mjini. Sasa kule mjini na yeye yule Mashimba akaendelea kubaki kule, maana yeye mchana alikuwa anatumika mganga, alikuwa ni mganga ila ni mchawi, anafanya kazi za uganga na uchawi. Mimi baada ya kuhamia Musoma, sasa baada ya kuhamia Musoma, sasa hapo ndipo kazi yangu maana nilikuwa sijawahi kujichanganya na watu wengi, ndo ninakuta sasa binadamu ni wengi. Sasa hapo sasa ndo ninaanza ninaona kazi yangu inakuwa ni rahisi ya kuua, na pia ninaanza kukinzana na vita ya maombi. Ndo hapo sasa ninaanza kuona sasa watu wenye imani, maana kuna miji mingine ulikuwa ukienda unakuta nyumba inawaka moto, unakuta ni ziwa, unakuta ni mazingira hayaeleweki, hayakuruhusu kwa kazi yako kabisa. Ikifika usiku, baada ya kazi zangu ninaenda ninachukua yule, ninaenda kutafuta mtoto. Ninapofika katika kuchukua yule mtoto, ninafika ninaingia ndani, watoto, wazazi wote ambao waombei watoto zao kabisa katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Mimi hao ndo nilikuwa ninawapenda sana, nilikuwa ninawapenda sana. Nafika tunamchukua yule mtoto. Baada ya kumchukua yule mtoto, ninatoka ninaweka kitu kingine pale, ninaenda. Baada ya kumua yule mtoto tu, basi hichi cha huko kinabadilika kinakuwa yule mtoto. Na usiku ule ule ndo wale mtoto unashangaa, mtoto umemlaza mzima mwenye afya njema kabisa, amekula vizuri na amelala. Usiku umelala na mume wako, unashangaa mtoto anashtuka, anaanza kulia, analia, unaamka unajiuliza nini, unaenda kumshika, unakuta mtoto kachemka mno, unakimlazi mpaniki, mkimbize, mto kumbuka hata maombi yenyewe hayo. Lazima mtamkimbiza hospitali. Baada ya kumtoa hospitali, yani ile mnafika tu hospitali, manesi wanampima, wanakuta kapungukiwa damu, kapungukiwa maji, ile wanahangaika ili wamwekee vile vitu, basi pale pale anapoteza maisha. Anapopoteza maisha anazikwa. Anapozikwa tayari mimi nimeshatimiza haja yangu. Basi tukaanza, nikawa ni mchawi sasa, ni mchawi ninaoenda mahali popote ninapopataka sasa. Usiku kuharibu maisha ya watu, tunakwenda mimi na yule ambaye nilikuwa naye, ndio kuwa naye yule. Tunaenda katika nyumba za watu, tunajua kabisa fulani leo tunaenda kumharibu. Tunafika pale hivi, Tunafika pale hivi tunaingia ndani, sikalala, maana akiwa amelala pale ndo tunaenda kuharibu sasa maisha ya mtu tunayemtaka. Maana mimi mtu, yani mtu yoyote mtaani aliyokuwa na maendeleo mazuri katika vijana, mimi nilikuwa ninawaloga, nilikuwa ninawaharibia. Kwa baada ya kufika pale hivi amelala usiku, maana akishalala pale sasa ndo unaruhusiwa kuingiza kupanda pando lako la kishetani. Namkuta amelala, nafika nina fimbo. Kwa baada ya kufika pale ninamuita, tunamuita jina lake mara tatu. Unapomwita mara tatu, unanyanyua ile fimbo unampiga kifuani nayo ile fimbo ya kichawi. Unapompiga kifuani nayo unamnyanyua. Unapomnyanyua ananyanyuka yeye kama yeye. Pale hivi linabaki puppet tu limelala, ila yeye tunaenda naye. Tunapoenda naye tunafika naye makaburini au hapana, tunamuogesha maji ya maiti yaliyochanganywa na dhamdham. Baada ya kumuongeza vile vitu, tunamnenea, tunamchezea, tunamrudisha. Baada ya kumrudisha, huyo mambo yake yote yanaanza kuanguka. Kama alikuwa na kazi inakufa, ndoa inakufa. Ndo maana yake yale maji ya maiti. Kazini anafukuzwa, maisha yake, marafiki wote wanamkimbia, maisha yake yote anakuwa ni ya kuhangaika. Kama alikuwa ni mtu safi anafanya kazi zake, anaanza kuwa mlevi, maana kila kitu anachokifanya hakieleweki, hakishikiki. Kwa hiyo anaanza kunywa pombe ili kujifariji, kumbe ajui ndo anajimaliza. Hapo sasa nikaanza kuanza kuharibu maisha ya watu. Baada ya siku tatu nikawa natoa viungo vya watoto, ninakwenda kuzimu. Kule kuzimu tayari nikaanza kupewa na darasa na kujifundisha, ambapo nilikuta ni watoto wengi sana ambao tunafanya kazi kama mimi ninayoifanya. Tunafanya kazi kama mimi ninayoifanya, tukaanza kufundishwa ili kufanya kazi kwa ufasaha. Tukaanza kufundishwa. Somo letu kubwa lilikuwa kuhusu Biblia, lilikuwa kuhusu watu wa Mungu, warokore hawa, jinsi ya kukabiliana nao, ya kupambana na anga. Tukawa tunafundishwa jinsi ya kumshtaki mtu, tukafundishwa, yani tukafundishwa vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi mno, vitu vingi mno ambavyo tulifundishwa kuvifanya ili kuharibu maisha ya mwanadamu. Basi nikawa natoka kule kuzimu, ninakutana na huyu mchawi tulio naye, maana alikuwa ni mchawi mkubwa mno na mwenye ajenda kubwa mno, ambaye alikuwa anaingia hadi katika anaingilia hadi katika makanisa. Tukaenda hadi Shinyanga kule Gamboshi, tukaenda mimi naye, maana tulikuwa tunanunua vitu. Sio kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi, wale wazazi niliopewa kuzimu, nilikuwa nina hela mzee, nilikuwa nina hela, yani nilikuwa ninapewa hela nyingi sana, ambazo sema zile hela sasa nilikuwa siruhusi kuzitumia kikawaida. Mchawi haruhusiwi, anaruhusiwa kununua vitu vya kichawi. Kwa nanunua kakitu kadogo, nakuta kakitu kadogo nako kaona ka kawaida sana, mimi ninakanunua milioni 10. Hapo sasa nikaa nasoma, yani kwa mwaka mzima mimi naenda shule siku, yani naenda shule siku ya mtihani. Wazazi wananiona ninaenda shule, ila mimi ninaenda shuleni mtukutu sana, ninaenda siku za mitihani. Miaka inazidi kwenda, ninaenda siku za siku. Nikaanza kujishirikisha katika vikao mbalimbali vya nani, katika vikao mbalimbali vya kichawi, vikao mbalimbali mno, nikawa ninaenda. Sasa hapo tayari kaumri kamesha, hapo sasa nina miaka kama 8 9, hapo nina miaka 9 sasa ninaanza kushiriki katika vikao mbalimbali, maana mtoto mdogo kwa wachawi huyo ni mtu mzima, yaani kwa wachawi hamna mtoto, wote wanaona wako sawa. Basi nikaa nashiriki sana sana katika, tunaenda hadi Zanzibar, Pemba huko katika mapango Mwanza Nyegezi, Mwanza Nyegezi kwenye maandaki ya wachawi ambapo wametunza mishukure yao. Tunaenda tunafanya vikao, tunawapa, maana ye alikuwa na uwezo mkubwa, tunawapa watu utajiri. Maana ukitaka utajiri wa kichawi ni lazima utoe katika familia yako, utoe kile kitu unachokipenda, watoto, aidha watoto zako, aidha mke wako, yaani chochote kile unachokipenda, ila sio kitu.
Ni kitu chenye damu, sio ng'ombe, ni mwanadamu ambao unayompenda ndo mtoe. Ukishamtoa yule, basi sisi tunakupa kile unachokitaka, tunakupa kile unachokitaka na utaendelea kutoa kafara. Tukawa tunafanya hizo kazi, tukawa tunafanya hizo kazi, tukawa tunajishiriki katika makao makuu, nikaanza kujiingiza katika kupambana na makanisa. Huyo akienda, maana yeye alikuwa ni mkubwa sana, ni mchawi mkubwa mno yani kidunia. Akienda kupambana na makanisa ambayo yanasumbua, yani maana siko tunapambana, tukiona hili kanisa ndo lina nguvu linasumbua. Kwa hiyo mimi sasa nikawa naanza kutumika, naenda naanza kuabudu lile kanisa, wasi mtoto wananipenda na nini, na kumbe mimi ni moja kwa moja nakuta ninajua nia na dhumuni yangu, ninaenda katika ile kanisa, ninaenda kufanya nini. Tayari nakuta nina vitu ambavyo vya kunisaidia wakati wa ile ibada, wakati wa yale maombi, nisihuzuni, yani visinizuru yale maombi yasinizuru, japo yatanizuru sana. Maana mchawi akiwa katika ibada anapiga sana, yani miayo lazima nipige sana, na kuna kacha nilikuwa nimepewa ile tayari, nina kacha ninakaa tayari, ile kacha ilikuwa ina rekodi matukio yote yanayoendelea pale kanisani, kila kitu kinachoendelea pale kanisani, na ilikuwa inanizuia katika maombi, nguvu kubwa sinipate, maana mimi nilikuwa ninakaa mwishoni, sikai mbele, ninakaa mwishoni. Basi tukaendelea hivyo hivyo, na yeye tukawa tunakuja naye kanisani hivyo hivyo, tunaabudu hivyo hivyo, tunaabudu, ila tunakuja kwa ajenda kwamba bwana, tumekuja leo, tumekuja kwa ajenda ya kuharibu kitu fulani. Tunafika tunaanza kuabudu, tunaanza kujenga mazoea na wale waumini wa pale, wale wakubwa wakubwa, mashemasi, wazee wa kanisa, tunaanza kupima imani yao. Sasa pale tunaanza kupambana kupitia imani yao, tunaanza kuanza kuiteketeza ile imani yao. Tunaanzia ile wenye imani dhaifu, tunaojua huyu anaingirika, ila yule kumwingia ni vigumu. Tukishadondosha wenye imani dhaifu, wale wakubwa, maana wenye imani dhaifu ndo wanajenga ngome ya kuwafikia wale wakubwa. Basi tunaanza kudondosha hiyo imani. Tunaidondosheje? Tunavyokuwa tunatafuta mazoea naye, tunaanza kutafuta mazoea na wake zao, watoto zao. Maana mimi ni mtoto, tunaanza kucheza na watoto zao, naanza kucheza na watoto wao. Ninapocheza na watoto wao, maana watoto, ukiwa na mtoto mkorofi, wewe ni mcha Mungu, ni rahisi sana mtu mbaya kumuingilia, na mtoto mdogo anaweza akavunja kila kitu kwa ukorofi wake. Kwa hiyo wale na wenyewe watundu wananikuta na mimi ndo wale wale watundu. Kwa hiyo tunapocheza tayari ninaanza kupanda pando la kipepo mdogo mdogo, ninaanza kumtengeneza yule mtoto awe chukizo kwa wazazi wake, kwa mama na baba. Ninaanza kumtengeneza yule mtoto, anaanza kupigana ovyo ovyo na watoto wa mtaani. Mama akipigana na watoto wa mtaani, mama na wewe naye unaenda kupigana. Mama unagomba, mama kadri unavyozidi kugomba unaanza kujitoa kwenye utukufu. Unapogomba tayari mimi nina pale tayari tunaingiza pepo la uharibifu, tunaanza kufuatilia maisha yao yenu. Sasa tunaanza kupitia kwa mwanamke, maana ndo ngome dhaifu, ili kumfikia mwanaume mwenyewe. Mwanaume ukirudi nyumbani unamkuta mwanamke kafura hata hajapika, maana anakuhadisia mtoto kapigwa kule, kaenda kachokozwa, watoto wenzao kapigwa, mama muda mwingine kaenda kule kuangalia mtoto wake kapigwa ngeo, mama kaenda kule kafika kagomba. Maana hamna mzazi yote anaweza kakuta mtoto wake ana ngeo akamwambia nimepigwa na mtoto wa fulani, akacheka. Basi kama ana Roho Mtakatifu, kama haelewi mambo yanavyoenda, ni lazima atapaniki, anaweza akapigana. Maana unakutana na wote wapagani, yule mtoto wake kang'atwa, wako kapigwa ngeo, wewe unaenda kumgombeza yule, tayari yule na ana hasira tayari, mnashangaa mnakamatana. Ile sasa kwenye kukamatana tayari tunaingiza roho pale, mtapigana, mtaumizana, huyu atarudi, baba ukirudi mtumishi wa Mungu, narudi familia yako nakuta wana hasira. Kwa hiyo ukimuongelesha mwanamke, mwanamke akikujibu vibaya, usipojishusha na wewe nao ukapaniki, yule mwanamke atapaniki. Msipoyanenda mambo vizuri, mtapigana. Msipopigana, yule mwanamke tutazidi kukoleza moto, yule mwanamke ataenda kwao.
Tayari hivyo ni vita vidogo vidogo vya kuvunja imani. Mwanamke wako akishaenda kwao, tayari wewe mzee wa kanisa unabaki kuwa hivi, ukipiga goti unalia kwa Mungu, yaani wewe unalia, unapolia sisi tunazidi yani maombi yako yanakuwa ni magumu, maana vita unaopigana ni vita ya imani. Hapo ni vita ndogo sana, ni vita ya imani, bado hatujakupeleka katika vita kubwa. Ni vita ya imani, kuvunja imani, kukatakata mizizi ya imani, ili tuone, je, umesimamia upande gani? Mwanamke wako kaenda kwao, umebaki mwenyewe, unapiga goti unamuomba Mungu. Na ukipiga goti mara ngapi unamuomba Mungu? Ukiona Mungu akujibu hii katika ile kuwaza nifanye nini, tayari sisi tutakuotesha ndoto, maana tayari imani yako ni dhaifu. Tutaanza kukuotesha ndoto za kichawi. Utaota umeenda kwa mganga, au utaota kuna mchawi yuko kwako anakuroga, au utaota mke wako ana mwanaume mwingine. Tayari utajua kabisa moja kwa moja kile ni kitu Mungu kakupotesha. Wenye akili ndogo anaona suluhisho langu ni kwa mganga, ataenda kwa mganga. Mwenye akili ndogo ataona kumbe mke wangu kaniacha kwa sababu ya kitu fulani, au hiyo mbinu hiyo ni plani A. Ikishindikana plani A, kama ukishanuka tunakuja plani B. Tunaanza kupambana nawe kiimani kutumia majirani zako wanaokuzunguka pale, majirani zako. Atatokea mtu ambaye ataanza kumfuatilia mke wako. Mke wako hata akiwa sio mzinzi ataanza kuwa mzinzi, kwa sababu hiyo ni vita ambayo tunaoipigana sisi. Utaanza kuwaza mke wangu ananichiti, tayari tutakuotesha ndoto, tutakuonyesha hadi yule anaotoka na mke wako tutakuonyesha, na tayari utaanza kuziona dalili. Ukishaanza kuziona dalili, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, wengi sana wanaanza kutoka kwenye utukufu wa Mungu. Akienda kanisani ataacha hadi kuna muda mwingine ahudhurii ibada, yani mawazo yanakuwa sasa. Katika yale mawazo sisi ndo tunaanza kupitia mle mle, tunakuvunja imani kabisa, tunakuvunja imani kabisa, na we naye unaanza kuchepuka sasa, ili ulipe na wewe kisasi, maana umeona mke wako kakunania, ukirudi nyumbani maugomvi, ugomvi haueleweki, ueleweki, tunafanya tunatengeneza process, anatokea mwanamke wa kukufariji. Akitokea mwanamke wa kukufariji, unaondoka nyumbani umegombana na mke wako na mawazo, ukifika kwa huko anakuambia maneno mazuri, hata kama sio mtu wako, anakupa maji ya kuoga, unafanya nini, unaoga kwake, ni japo ni muumini mwenzako, unakaa kwake vizuri, lazima utaanza kuchepuka naye tu. Sasa utakapoanza kuchepuka, tayari umeshavunja amri za Mwenyezi Mungu, tayari sisi tumeshakukamata wewe, tayari tunakupiga muhuri, tunaendelea na wengine, na wao tunaanza kuwasonga, kugombana na waumini wenzake, kuona kanisani watu yani, unaweza ukakaa kanisani ukaanza kuona kama waumini wote wanakudiskasi wewe tu, kumbe watu wana yao tayari, wewe tumeshakukamata wewe, unaona mbona wananiongelea mimi kila kitu, yani unakaa jicho lako ukiona, maana umeshapigwa kini macho, unaona wote wanakuzungumzia wewe, wanakuteta wewe. Imani ya kwenda kanisani inaanza kuvunjika sasa, inaanza kuvunjika katika maseimasi ambao ni wadogo wadogo hawa. Tunachowafanya wanamtii Mungu, wanamuomba Mungu, wapo kanisani sana. Tunachokifanya tunawafanyia mpango wa tunawahamisha makanisa, yani wanapata kazi. Wewe ulikuwa ni mcha kama kijana, umemaliza zako form 4, umeanza kufuatilia ibada, umekuwa ibada, umejazwa Roho Mtakatifu, umekuwa mwaminifu kanisani, mpiga vinanda. Ili utakapopata kazi tu tayari moja kwa moja utaanza, utahudhuria siku mbili tatu, utaanza kwenda kwenda, ila kadri unavyozidi kwenda ile mambo yanaanza kupungua, yanaanza kupungua, maana kazini wanaanza kukubana. Hata kama ulikuwa una kazi kule kazini ulikokuwa unafanya kazi, sisi tayari tunaanza kupanda, yule bosi atakubana tu. Kwa hiyo utaanza unapoanza kupunguza ibada tayari hapo kiimani unashuka, maana utatoka kazini umechoka, hata kufika nyumbani kuomba inakuwa ni kazi.
Ngumu. Uwezi fika ukafika tu ukapiga goti ukaomba. Ulikuwa unaomba masaa 3, utaanza kuomba litari moja, utashuka utaanza kuomba nusu saa, utafika kuna muda utafika tu umechoka, utajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, utafika utalala tayari hapo katika utawala mkubwa. Kwa hapo ndo tunaanza kushambulia kanisa, tunaanza kudondosha wale watu wakubwa. Sasa ndo tunaingia katika ile ngome sasa za watumishi wakubwa wa Mwenyezi, wale watumishi sasa wakubwa wenye imani kubwa, maana hawa wadogo wadogo unakuta tumeshawatongatonga, tumeshawatafana shafananisha, watu wanawaona waeleweki kanisani, mwisho wa siku hadi wanahama makanisa. Waumini wadogo wadogo hawa ambao imani zao bado dhaifu dhaifu wanaanza kuhama makanisa mdogo mdogo, wanashangaa fulani leo hajaja, unakuja unapewa mtumishi, kahamia kanisa fulani, unasema sawa, yote si ni makanisa ya Mungu. Mungu yuko nasi. Ule ushawishi unazidi kuendelea, sisi tunazidi kuharibu. Sasa nyie ambao mmesimama na imani, tunaweza tukaingia katika mifumo yenu yote ya imani. Hawa watumishi hawa tunaanza kuwagombanisha, tunaanza kuwaotesha watumishi wadogo wadogo, imani zao ni ndogo ndogo, ambao wanaoabudu wanarudi kwao wa kawaida. Hawa tunaotesha ndoto, tunaotesha ndoto, hata mzee wa kanisa anamchota nyayo. Sasa wewe mzee wa kanisa, mtumishi kaoto unamchota nyayo, atafanya nini? Mtaelewana? Hamwezi elewana, maana ameshaona kumbe mchungaji fulani ananiroga, ndio maana kila siku ninaabudu mambo hayaendi. Haya, tunamuotesha mchungaji, umepiga magoti unaabudu mizimu, atarudi kanisani? Hawezi rudi. Kwa hiyo tayari anamwambia mwenzake, hawa pale wanaabuduga mizimu. Niliota na kimbizwa na nyoka, ghafla yule nyoka akabadilika akawa mchungaji. Tayari hizo ni ndoto za kichawi nazo. Kwa hiyo tayari waumini anaanza kuondoka mmoja mmoja, anaanza kuondoka mmoja mmoja. Sasa mchungaji na waumini wakianza hapo sasa, hawa mashemasi wote tumeshawapiga wote ni wazinzi tayari. Hadi wazee wa kanisa wamo kadhaa ambao wameshatoka. Kwa hiyo wapo wachache hata kwenye maombi pale wanapoomba, kuna ule moyo unakuambia hivi, kumbuka umetenda kitu fulani, unakusuta. Sasa pale unapokusuta hutaki kuaibika, kwa hiyo hauwezi kukiri. Kwa tayari wanasema kawaida sana, kawaida, unaendelea na maombi. Kwa hiyo tayari wewe na maana sisi tunaenda, mchawi anakushtaka kitu kidogo, kwa maana hata ukiangalia imeandikwa kwamba maombi ya mwenye dhambi kwa Mwenyezi Mungu ni kelele. Kwa hiyo tayari wewe unakoswa imani, unakoswa kabisa imani. Ukikumbuka hivyo unakoswa imani, ndio hivyo unaanza hivyo hivyo. Sasa tuna wanabaki wachache wenye imani, wanabaki wachache wenye imani, na wao tukianza kuwadonga tukawadonga tukawadonga tonga tonga tonga, tukaona hawa ni wagumu, hawa wamekuwa wagumu, tunaomba msaada, maana tuna mbinu nyingi sana, maana tuna mbinu zaidi ya 20 za kumzonga mlokole ili kumwingiza katika utawala, ili kumvunja imani. Tutaanza kutandika watu katika familia yake. Kama ulikuwa na dada yako, yule dada yako tutamuua. Yule dada yako anavyokufa, ile ndo inakuwa ni kafara ili ya kukuangusha wewe. Wewe mtu imaji, mtu wa karibu yako hafe, ambao kabisa ulikuwa unaona huyu dada yangu nikiwa hata na shida nikimueleza ananisaidia. Mambo mengi tunashauriana katika familia yetu, hata tumebaki wawili tu, dada yako kafariki, kuna kipi kinachokufuatia wewe? Utaanza kupiga goti unamlilia Mungu. Umeshatoka kumlilia Mungu tayari. Katika sisi pointi kadhaa, sisi tunajipa pointi hapa tulipofika sasa ni pakubwa sana. Tunaanza kuleta mtafaruko, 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 mtafaruko. Kama mwanamke wako hajasimama vizuri na imani, na yeye tutamdai ili tukupate wewe. Yaani kuzimu iko tayari kuua watu 500 kwa ajili ya mtu mmoja tu, ili dhumuni lao litimie. Kwa hiyo tutakupata, tutamuua yule, wewe utaanza kulia. Lazima usipoyanenda mambo vizuri ukaanza kuona nini, lazima watatokea washauri. Sasa wachawi wale wale watakuja kukushauri, bwana ndugu yangu, na sisi naye lishatukuta ya hivyo, ila kuna mganga sehemu fulani, kuna mganga Temeke hatari huyo, ukienda kwake mambo yote yanawezekana. Sasa ukishaanza kuwaza lile jambo tayari usiku sisi Tayari umeshaanza kuingiza udhaifu, tunakuchapa ndoto ya kichawi. Tukisha kuotesha ndoto ya kichawi, unakimbizwa na kitu chochote, au uko katika vita kali. Sasa tunakuleta uhalisia, hatukuoteshi uongo, tunakuotesha uhalisia. Uko katika vita kali, unakimbizwa na joka, unakimbia, unakimbia, unaanguka, unakimbia, unakimbia, unakemea, ghafla linapotea, unashtuka, moyo unadunda kweli. Ninajua utaamka, utapiga magoti, utaomba, ila kesho tena atakuja nakwambia, ndugu yangu we, mimi nakwambia shida ulizonazo zote zinawezekana. Tayari we vitu ulionayo ni kubwa sana, ni kubwa mno. Kwa hiyo inabidi ufanye hicho kitu kinatoka. Unaweza ukasema sasa mimi nimesimama na Mungu kila siku ninafunga, ninafanya hivi kweli, maombi yangu na nini. Sisi tunachoenenda katika midhimu ya mababu zako, maana umeokoka ukajaza Roho Mtakatifu, ukuvunja ile maagano ya mizimu, ukuvunja maagano ya mababu zako. Kwa hiyo sisi tunaanza kukufuatilia katika zile njia, tunaanza kufuatilia katika, tunainua sasa mzizi, sasa ndo tunaanza kukuza ule mti sasa tunakukamata kwa wewe, tunakukamata kwa sababu ukuvunja maagano. Maana hata mwenyewe ukiangalia kuna hiyo wanasema kwamba mwisho wa siku tutaenda, tutakapofariki tutaenda mbinguni, tutakutana na Yesu. Basi wote waliokuwa wanafanya miujiza, Yesu atawaambia kwamba waliokuwa wanataja jina la Yesu, wanafanya tu kupitia jina la Yesu, Yesu atawaambia mimi sikuwajua, tokeni kwangu, kwa sababu majina yao yalikuwa katika viringe vya mizimu, hayatakuwa mbinguni. Hawakuvunja ile mizizi au kuikata ile mizizi. Kwa hiyo tayari sisi tuna uwezo mkubwa sana wa kwako wewe, kama ulisahau, kama kuivunja ile mizizi. Kwa hiyo utaanza kupiga mbanani, kwa hiyo tayari ile mizimu ya mababu na mababu zako tunaanza kukupiga ndoto. Unaota unaongea na babu yako aliyokufa miaka 10, anakusii, yani unaongea naye kabisa hivi vizuri, mnafurahi, anakusii. Kesho yake ni wewe ni lazima utaenda kwa mganga. Sasa unavyoenda kwa mganga tayari 100% tumeshakukamata. Wewe umeshaenda kwa mganga, mganga ni wa kwetu, na pia umeenda kwa mganga. Kwa mganga tayari atakupa dawa, atakuchanja na atakupiga kipara na atakuchanja. Sasa pale katika kukuchanja, sasa pale ndio umevunja. Maana hata ukiangalia Biblia inasema mwili wa mwanadamu ni hekalu takatifu la Mwenyezi Mungu. Kuna vitu havitaki kufanyiwa, wewe tayari umeshavifanya. Kwa hiyo tayari wewe ni wako, tunavunja hiyo imani, tunahawa nao, tunawadhonga, anabaki mchungaji tu. Sasa siku ya kupambana na mchungaji, sasa mchungaji yeye hatutohangaika sana, maana mchungaji ameshaangalia watumishi wote hawamo kanisani, wazee wa kanisa wameshakimbia kanisa. Anakuwa anaomba hivyo hivyo, anaomba hivyo hivyo, anaomba hivyo hivyo, anaomba hivyo hivyo. Kuna ile muda hadi ya kwenda kanisani, anakaa anawaza, watu wameisha kanisani. Sasa sisi tutakuja jeshi, sasa litakuja jeshi, jeshi kama jeshi tayari unakuta tumepanga mambo. Maana kulikuwa na majoka, yeye mwenyewe alikuwa na joka lenye miaka 300, joka lenye miaka 300. Lile ndo lilikuwa kama darubini yake. Akivaa jicho la lile joka, ana uwezo wa kuangalia dunia nzima, kila kitu. Kama unavyoshika simu, anaweza kusearch taarifa yoyote kupitia lile jicho, anaweza kuona chochote kile kupitia lile jicho. Kwa hiyo baada ya kufanya vile, tunaangalia kila kitu, tunamwangalia mtumishi kalala, yani muda huo wote tunaofanya kuta tayari tunajua kabisa kila kitu kinachoendelea pale hivi, kila kitu kinachoendelea pale. Basi baada ya hapo sasa tunamtokea mchungaji ile live bila chenga, tunakuta tumepanga make kwa kuna jini, alikuwa na jini lenye miaka 700 na alikuwa na jini lenye miaka 1000. Kwa yale majini tunakuta yamepangwa juu kwa ajili ya vita yote mawili. Tayari yeye amevaa umbo la muumini yoyote wa pale kanisani ambao ni mkubwa, hata mzee wa kanisa, na kitambi fresh, na mimi mtoto kama mtoto wake nimekaa fresh. Tunakuja kanisani tayari mashambulizi tumeshaitisha wingu la kichawi, kwa hiyo tayari tumeshateka lile anga pale. Tunapofika tunakaa, ibada inaendelea, ibada inaendelea, ibada inaendelea, ibada inaendelea. Katika sasa ile ibada sasa sisi hatutoruhusu mwanze kusifu, mwanze kuomba. Sasa hapo tayari tuna uwezo wa kufanya kazi sasa.
Mashambulizi ya hapo ni makubwa. Wote hao waliokuwa wazinzi, mashemasi, wazee wote walio dhaifu, waliopigwa machare, wote chini. Kwa hiyo hawana nguvu, wote wanakuja kushtuka, kazi imeisha. Kwa hiyo mchungaji mwenyewe ndo anabaki tu. Mchungaji ukiona wote wameanguka chini, umebaki mwenyewe tu umesimama. Hey! Hey! Ukishashtuka tu tayari wewe mchungaji, yani kama mchungaji umeingia katika neno la Mungu, umesoma kabisa neno la Mungu, ila hujui mbinu za kishetani, hujui wachawi wanatumia mbinu gani, ni lazima mchungaji, lazima uanguke tu, kwa sababu utaanza kuingiza hofu na vita pale ni kali. Kuna vitu vyenye nguvu muda huo, kuna vijini vidogo vidogo vinavyoshambulia waumini wadogo kama 1000 tena na vahidi ambao ni madogo madogo yanashambulia sana katika ulimwengu. Kwa hiyo wote wanasinzia, wote wako hoi. Mchungaji baada ya kuona tumekushinda, yani tumekukamata kila mchungaji lazima tukwambie usalimu. Mchungaji, ukisalimu amri yetu tunakuletea mkataba. Je, unakubaliana kufanya kazi chini ya shetani au ufe? Mchungaji anasaini. Kwa wanavyosaini, sisi tayari tunaondoka na jeshi letu, lile kanisa linaanza kutumika chini ya shetani, tunaliinua sasa sisi wenyewe, maana ni la kwetu. Au tunaweza au ni mbinu nyingine tunayotumia, tukishapambana na makanisa, ukapambana na makanisa, tunachokifanya mchungaji, kama mchungaji ulikuwa umepanga, hatutokuletea chochote. Kama mchungaji ulikuwa umepanga, tunalidondosha kanisa lako. Mchungaji unarudi kulima, mchungaji unarudi kupiga daradara, unarudi kwenye kazi zako za mwanzo, kwa sababu umeshindwa kufanya kile kilichokuleta. Tumeshakushinda. Hizo ndivyo tulikuwa tunatumia sana kudondosha watumishi, na kuna makanisa mengine mnaingia, yani ile hata kuingia tu haiwezekani, yani mnaingia mnakuta kanisa limefurika maombi, hata halionekani, yani wenyewe mnaona ni kanisa ni moto tu, aliingiriki. Waumini wamesimama na Mungu, na kweli kanisa lina Mungu, ampiti popote. Kuna makanisa mengi yametushinda na kuna makanisa mengi, mimi mwenyewe makanisa ambayo nimevunja ni makanisa 50, ambao nimeshiriki kuvunja ni makanisa 180 ambao nimeshiriki, na wachungaji ambao nimewaua ni wengi. Mimi kwa mkono wangu ambao nimewaua watumishi wa Mwenyezi Mungu ni wengi sana, na watu na ajali ambazo tumezitengeneza ni nyingi sana. Kwa wale watu wenye imani dhaifu, unakuta kanisani wazinzi, na Biblia imekataza, Biblia imeandika kila kitu, ila unakuta mwanadamu katumia, yani tayari anaenda wapi? Anaenda kisasa, anaenda kisasa. Usasa katika makanisa ndo sasa hivi unakuja unaangusha makanisa mengi, maana sisi tulikuwa tunatumia zile mbinu zile zile za dunia kwenda na dunia, teknolojia inayotumia dunia ndo na sisi nao tunaenda kiteknolojia. Kwa kila siku kuzimu ina mbinu mpya ya kupambana na makanisa. Kwa moja kwa moja mbinu ni mpya za kupambana na makanisa. Tunajua leo tunafanya hichi, tunafanya hivi na hivi na hivi, kanisa lina imani kiasi gani ili tukalipige. Na sasa hivi makanisa mengi yana mawakala wa kishetani. Makanisa, kila kanisa ambalo tunajua hili ni kanisa, tunaanza kupanda upando letu la kipepo, tunaanza kupanda, tunapanda, tunapanda, tunapanda ili tuliangushe ile kanisa. Na ogopa kanisa ambalo halina Mungu, lina madhara asilimia nyingi mno, maana watu wengi wanaenda motoni, watu wengi wanaangamia, watu wengi wanateketezwa kwa sababu ya makanisa yasiokuwa na imani ya kweli, yasiokuwa na Yesu wa kweli, ambayo yana Yesu wa kisasa ambao ni shetani mwenyewe. Shetani ameyamiliki makanisa mengi sana hapa duniani, ameyateka makanisa mengi sana duniani, na kila siku watu wanazidi kufa. Basi mimi nikaendelea kuroga na ninaendelea kuroga, ila ninazidi kupeleka viungo kuzimu. Kwa hiyo tayari ninafanya kazi. Ninapofikisha miaka 15 tayari nimeshakuwa ni hatari, yaani hadi nyumbani ninaondoka, ninamaliza miaka 3, mama baba hawajui niko wapi. Miaka 3 Hawajui niko wapi, hawajui ninafanya nini, hawajui ninakula nini. Sema kwa sababu ni ambapo nimevuruga, hata hawawezi kunifikiria, hawawezi kujua mtoto wetu, wanajua atarudiga tu. Ataenda wapi? Atarudiga. Ile miaka yote mimi naitumia niko kuzimu. Naingia kuzimu kwa wazazi wangu kule nakaa, nikitoka kule nakula kule vyakula vikubwa, tunakunywa damu za wanadamu, tunakula nyama za wanadamu, naendesha maisha, ninatembea katika vikao vingi vya kichawi, maana nilikuwa nimependa sana. Naenda katika vikao vingi mno vya wachawi, nasimama katika vikao vingi vya wachawi kwa sababu kazi niliyokuwa nayo, kwa sababu nilikuwa na nguvu sana. Yale majini yalinipa nguvu na bado kuna nguvu nilizidi kuongezewa. Basi tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea hivyo. Kila siku mimi nilikuwa ninaua. Yaani nilikuwa ninaua. Achana na ila siku tatu, ila mimi nilikuwa nimejiwekea, mimi nilikuwa ninaua. Yoyote yule unaoonekana na mafanikio mazuri, tayari wewe, mimi, sisi tunakuangusha. Maana mchawi anapenda, maana shetani anataka mafanikio yanayoonekana ni yawe ya kwake, yasiwe kupitia mkono wa Mwenyezi Mungu. Yaani wote wafanikiwe kupitia mkono wake, wasifanikiwe kupitia mkono wa Mwenyezi Mungu. Na duniani huko sisi Mwenyezi Mungu ameturehemu sana. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, katupa sadaka yetu, tunatoa 1 kwa ya 10. Kuzimu tunatoa 6 ya 10. Na unatoa sita ya 10 na bado una kafara juu. Sio tu unatoa yenyewe, na bado una kafara juu. Huwezi kwenda na kitu kidogo, ni lazima uende na kitu kikubwa. Yaani kama umetayarisha milioni 5, milioni 10, wewe
Kwa hiyo hapa nataka nikuulize kidogo kwamba makanisani tunatoa moja, tunatoa sehemu ya 10. Kuzimu mnatoa
tunatoa 6 ya 10.
6 ya 10. Yaani maana yake kama ni shilingi 10,000 inatakiwa utoe 1,000, kule mnatoa shilingi 6,000, si ndio?
6,000.
Ndio zaka ya kuzimu.
Ndio.
Kwa hiyo katika mapato yote unatoa hivyo.
Ndio, katika mapato yote ninayoingiza nina
Kwa hiyo katika 10,000 kanisani ambapo natakiwa kutoa zaka 1,000, kuzimu nyinyi mlikuwa mnatoa 6,000.
6,000.
Kama 100,000 maana yake mnatoa maana wanatoa 60,000.
Ndio.
Yaani huku sisi tunatoa 10,000 na bado tena na kafara mnatoa.
Ndio. Na bado tena na kafara tunatoa. Kwa hiyo mimi ninapoenda kuzimu, ninapoingia kuzimu, ninapoenda kutoa sadaka yangu, ninapoitoa sadaka yangu, hata katika unyenyekevu kunavyoitoa, maana Meja Jenerali kakaa kama kule, mimi nimekaa kama hapa. Kwa hiyo tayari ninaanza mdaona,
Meja Jenerali, kuna Meja Jenerali kuzimu eh?
yaani kuzimu imesimamiwa na mameja jenerali wapo 6. Kwa hiyo tayari sisi tunatoa kafara kwa joka kuu.
Hao Meja Jenerali unaweza kuwataja majina yao?
Joka kuu. Meja jenerali wote ninaweza nikawataja majina yao.
Sawa, unaweza basi ukawataje.
Ndio, naweza nikawataja majina yao wote, maana wote ninawafahamu.
Meja Jenerali wa kwanza unaweza ukawataja ukawaelezea wapoje hawa. Aendelea. Alafu ukishamaliza hapo tuendelee.
Meja jenerali wote, maana nimeonyesha Meja jenerali wa kwanza anaitwa Lucifer Galofkare. Lucifer Galofkare. Kazi yake Lucifer Galofkare, kazi yake ni kupokea maombi, kazi yake anaitwa Lucifer Galofkare. Kazi yake ni kupokea vikao, ni kupokea vikao na mamlaka ya vikao na uharibifu.
Wa pili.
Wa pili anaitwa Satanasi. Anaitwa Satanasia. Kazi yake ni kupokea, kazi yake ni kupokea, ni kazi yake ni kupokea, kazi yake ni kupokea ibada, ni kupokea ibada, ni kupokea ibada na kukoleza moto wa uharibifu katika maisha ya mwanadamu.
Wa pili anaitwa Meja Jenerali wa pili anaitwa, Watatu anaitwa Floreulet.
Watatu.
Kazi yake ni uharibifu, kazi yake ni uharibifu na uchafu kwenye maisha ya mwanadamu. Wa nne anaitwa Sargatanas. Kazi yake huyu anapiga radi tatu kwa mwanadamu, anamsonga mwanadamu kwa uharibifu kwa radi tatu. Kazi yake ya kwanza ni kuondoa imani, ni kuondoa imani na kuleta tuhuma katika maisha ya mwanadamu.
Watano.
Ya pili kuondoa msaada wa watu wa karibu. Ni ya pili ni kuondoa msaada wa watu wa karibu, yaani watu wako wa karibu ambao unakosa msaada wa mtu yoyote yule kukusaidia kwa chochote kile utakachomuomba hatakusaidia, na wote wanakukimbia. Ya tatu ni umauti, yaani umekosa misaada yote, kwa hiyo kinachofuata ni kufa tu.
Watano ni nani?
Watano anaitwa Ali Garefti. Watano huyo kazi yake kukuunganisha na maagano yote ya kishetani.
Wa sita.
Wa sita anaitwa Mebiros. Kazi yake anatengeneza, kazi yake ni hasara na umaskini katika maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Hiyo ndo mizongo. Kwa hiyo hao wote hao katika mtu yoyote, yani katika vita ya mchawi ambayo ikipambana, kwa hiyo au akikabidhiwa vita wanakusonga kwa hayo matatizo. Kwa hiyo ni lazima kuna vitu vingi mno vitaanguka katika maisha yako, vingi mno vitaferi. Usiposimama vizuri, ndio kitakacho kupelekea ni kifo. Ndio kazi yao. Kwa hiyo kule ninapoenda kutoa ile sadaka ile 16 naenda kutoa katika joka kuu, ili ni kuomba rehema na neema zake na huruma zake katika maisha yangu. Kwa hiyo kama lenyewe liko kutoka hapa na kule, kwa hiyo mimi ninaanza hapa kupiga magoti na kuanza kujiburuta, ninaodia, ninasema kwa nini Baba, kwa nini usinirehemu?
Unamwomba yule nyoka.
Ile joka kuu ninaomba rehema na neema zake.
Usiseme yale maneno ambayo ulikuwa unatamka.
Kwa hiyo mimi ninaanza kujivuruta mpaka pale, ninajivuruta, ninajivuta, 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 ninaliomba hadi ninataja hadi ile sadaka niliyoipeleka pale, vyote ninavitaja, ndo ninajivuta, najivuta kwa magoti, sio kwamba nimepiga hivi magoti, najivurutia tumbo mpaka ninapofika pale. Ninapofika pale napiga vile magoti, ninaomba, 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 nakuta ninamwambia kabisa nimekuletea mwanaume rijali. Ninakuta ninajiwa na kondoo. Kwa hiyo yule kondoo nakuwa ni mweupe, yule kondoo ninachukua kisu ninakichoma katikati ya tumbo lake. Basi baada ya kukichoma kile kisu katikati ya tumbo lake,
Na anakuwa kondoo kweli au ni mtu?
kondoo kweli, ninaanza kufyonza ile damu kama mara tatu, ninaitema mara kwanza naitema, mara pili ninaitema, mara tatu ninaitema, ninatoa ile sadaka niliyompelekea pale, nina kichwa cha mwanadamu ninavitoa vyote pale. Baada ya kuvitoa vyote pale, sasa ndo ananijaza nguvu. Baada ya kunijaza nguvu, ninaondoka. Sasa hapo ninaingia mtaani, nina nguvu za kuweza kupambana. Kwa hiyo kule ndio hivyo tunatoa sadaka na tunaenda tunatoa sadaka na tunaenda kuomba na nguvu na uwezo, ili kuongezewa uwezo zaidi wa kufanya mambo Ya kipepo, ya kufanya mambo ya kichawi, ya kutimiza kazi ya Lucifer. Kwa hiyo baada ya hapo mimi ninarudi duniani kwa uharibifu wa kutengeneza maana kuna kipindi sasa baada ya kuwa uchawi umeshakolea, nikawa najifunza, nikajifunza mbinu zote za kutengeneza magonjwa na kuyapandikiza katika mwili wa mwanadamu, kutengeneza ukimwi bandia, kansa bandia, yani magonjwa mengi bandia kuyatengeneza dhidi ya mwanadamu. Maana tulikuwa tunatengeneza ukimwi bandia, tunaenda tunamchukua yule mtu aliyokufa na ukimwi, yule aliyokufa na ukimwi kwamba amekufa na ukimwi, tunaenda tunachukua ile maiti yake. Tunapoenda kuchukua ile maiti yake pale mochwari au wakati ule wa kuosha, tunachukua ile maiti yake tunaweka maiti bandia. Kwa hiyo tunapoenda kuchukua ile maiti yake tunaikatakata vinyama vinyama, yule aliokufa na ukimwi OG kabisa, tunaikatakata vinyama, tunaikatakata vinyama vidogo vidogo, tunagawia kila mchawi, kila mahali mtu anachukua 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 anachukua. Kwa hiyo baada ya vile vinyama tunavichanganya na makorokoro mengi tu, tunavichanganya vizuri, tunachanganya vizuri. Kwa hiyo tunaenda kumlisha mtu kupitia ndoto. Tunapomlisha ukimwi bandia kupitia ndoto, tunaweka limiti, kama ni ndani ya miezi 6 afe. Hamna dawa yoyote itakumponya pasipo neno la Mwenyezi Mungu tu. Yaani hakuna suluhisho pasipo kumrudia Mwenyezi Mungu. Kama ni ndani ya miezi 6 anakufa, haipiti miezi 6, ni lazima afe. Ila atakapomrudia Mwenyezi Mungu na kuomba na kufunguliwa, ule ukimwi unayeyuka, unayeyuka, unayeyuka. Maana ukimwi uji kabisa ulioupata kwa kupitia adhabu ya Mwenyezi Mungu, ule hata uombe unalia utoki, kwa sababu ile ni adhabu tayari, ile ni pando umepewa, ile tayari ni adhabu ulionayo. Kwa hiyo haiwezi toka, ila pando lolote ambalo limepandwa na muovu, utakavyoomba na Mwenyezi Mungu atasikia maombi yako, na utakavyoombewa na watumishi wa Mwenyezi Mungu, kile kitu kinakuachia. Kansa bandia, tunaenda tunachukua yule mtu arokufa na kansa au alio na kansa, usiku kalala ka kidonda, tunaenda usiku tunafika kwenye kile kidonda tunakatapo. Kwa ndo maana mtu mwenye kansa analala usiku, asubuhi anaamka kidonda kimeongezeka. Kwa hiyo tunaenda tunakata ule uchafu, tunauchukua, tunakuja tunachanganya, tunaenda tunamlisha mtu kupitia ndoto. Unaota unakula mavitu, unakula mavyakula, unakula nyama, ndio tunaopandikiza huo ugonjwa kwako. Kwa baada ya miezi 2 ile kansa itaanza kufanya kazi, na tunaiwekea kabisa limiti kwamba
Hapo unaweza ukaelezea pia mnapoenda kupandikiza haya magonjwa kwa wale watu ambao wameokoka wana Mungu, nini kinatokea?
Wale watu ambao wameokoka wana Mungu, wale watu wenye Roho Mtakatifu, tunapoenda kwao, kwao hatuendi, yaani kwao hatuendi kabisa. Maana unapofika hata shetani haendi. Shetani haendi, kama shetani ndo mkuu wa wachawi, yeye ndo mkuu wa kuzimu, haendi. Mimi ndo mchawi wa kawaida, niende kufanya nini? Kwa hiyo siwezi kwenda. Maana ukienda pale, unapofika pale unakuta nyumba inawaka moto, au unakutana na dhiwa, yaani unakutana na vitu vya ajabu ambavyo havikuruhusu kuingia katika ule moto, na ukilazimisha unaungua vibaya mno. Yaani hauwezi kwenda wala hauwezi kusogelea yale maeneo. Kwa hiyo tunatafuta wale wapagani, wale ndo tunaenda tunawalisha ule uchafu. Kwa hiyo unaota unakula, na unapokula unaamka yani unaamka umeshiba, au unaota jana nilikuwa kwenye harusi ya ndugu yangu, sijui kwenye ndugu yangu sehemu fulani, nimeota ninakula ugali na nyama, nimeota nakula. Tayari tunakulisha vitu vya ajabu kupitia ndoto. Ni magonjwa ambayo tunayapanda kupitia ndoto. Gonjwa lolote linapandwa kupitia ndoto. Lolote lile la kishetani mtu anapandikizwa kupitia ndoto. Kwa hiyo na sisi ndo tukawa tunapandikiza magonjwa mengi mno. Kwa hiyo tunapomchukua yule mtu aliyokufa na kansa OG, tunamchukua tunaenda vile viungo vyake tunagawana.
Wachawi sehemu fulani anapewa, sehemu fulani anapewa pandeti yake, sehemu fulani kiji yake, mpaka ule mwili hadi yale mautumbo, yani hamna kinachobaki. Vyote hivyo anaenda kula mwanadamu wa kawaida, anaenda kulishwa, anaenda kulishwa, anafika analishwa katika ndoto, anakuta vimeshachanganywa na madawa, vinawekewa limiti, ndani ya miezi 6 anakufa. Na kweli inapofika miezi 6 uponi, ni lazima ufe, hata kama unakunywa dawa chochote, ni lazima ufe tu. Katika pando lolote la kishetani ni lazima ufe. Kwa hiyo tunapandikiza lile gonjwa, tunatumia kitu OG kupandikiza kitu feki, tunakipandikiza kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo atakapoenda kwa watumishi, atakapoombewa, basi pale ndipo atakapofunguliwa. Ndio maana wasikia wengi kapona kansa, kapona ugonjwa fulani, kitu OG ambacho umekipata kwa anasa zako, ile ni adhabu, ni adhabu ambayo imetokana na Mwenyezi Mungu kwa kuwa hujamtii, umeenda ulivyo, umepata mapenzi ya mwili. Kwa hiyo pale hata kama ikiombewa pale sasa tayari unayemuomba, unayemkemea ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ila lile pambano ambalo limepandikizwa na shetani tayari hilo ni la shetani. Tunaenda, mtu unaweza kuwa tukianza kumfuatilia mwanadamu wa kawaida ambaye yani wa kawaida ambaye hamjui hata Mungu. Maana kuna watu ambao hawamjui hata Mungu, ambao hawamuombi Mungu kwa namna yoyote ile, yani wameendekeza mapenzi, yani wamefuata kimwili zaidi, hawapo hata kiroho. Wale tunapoenda kufa, tunapoanza mchawi anapoanza kuwazongazonga, ni wale unakuta mara kaota ndoto anakimbizwa na nyoka, anakimbizwa na nyoka, ameota ndoto amefatwa na paka, ameota ndoto, yani mavitu ndoto zile za ajabu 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 ajabu. Na kweli pale, maana mchawi anapotaka kukufuata wewe, hata mtu wa Mungu, mchawi anapokuja kwako, anapokuja kukuataki, anakuja kukuataki kupitia na umbo la mnyama.